Saa 12 na nusu kwa saa za Afrika Mashariki, sawa na saa 11 na nusu eneo la Afrika ya Kati na Maziwa Makuu. Hii ni Dira ya Dunia kutoka hapa Idhaa ya Kiswahili ya BBC, kutoka studio zetu za Dar es Salaam jioni hii. Mimi ni Scolar Kisanga. Tulionayo katika Dira ya Dunia. Rais wa Ufaransa Emmanuel Macron apimwa na kukutwa na maambukizi ya virusi vya corona. Shirika la chakula ulimwenguni WFP limeonya kwamba zaidi ya wakimbizi 435,000 nchini Kenya watakabiliwa na uhaba wa chakula kama hawatapata misaada mipya kutoka kwa wahisani.
Tusipopata huu msaada kutakuwa na shida kubwa, kwa sababu wakimbizi wako katika kambi ya wakimbizi, huwa wanategemea sana usaidizi inayotoka kwa WFP na shirika zingine.
Rwanda yajibu barua ya bunge la Marekani dhidi ya kesi ya mkosoaji mkuu wa serikali ya Rwanda Paul Rusesabagina na kusema nchi hiyo ni huru na haipokei maagizo kutoka kwingine. Na kuelekea mwisho wa mwaka, idhaa ya Kiswahili ya BBC na kuletea makala maalum zikiangazia matukio makubwa yaliyotokea mwaka huu wa 2020. Hii leo tutauangazia uchaguzi mkuu uliopita wa nchini Tanzania.
Leo hii katika michezo, mchezaji bora wa soka wa mwaka 2020 wa FIFA mwanaume na mwanamke kujulikana leo. Kwa hayo na mengine mengi, ungana nami Isaac Mmena katika makala ya michezo na wachezaji wakati ukiwadia.
Lakini kwanza ni habari kuu za dunia. Mimi ni Fatma Abdallah. Rais wa Ufaransa Emmanuel Macron amekutwa na virusi vya corona. Hii ni kwa mujibu wa taarifa kutoka katika ofisi yake. Bwana Macron kwa sasa ameanza kujitenga kwa siku 7 ambapo atafanya kazi akiwa nyumbani. Lakini waziri mkuu wa Ufaransa Jean Castex na anajitenga baada ya kukutana na Rais Macron. Rais wa bunge la Ufaransa Gerard Larcher alikwenda kumpa salamu za pole Castex, huku akiambia bunge hilo kuwa waziri mkuu huyo kwa sasa hawezi kulihutubia bunge hilo.
Je voulais vous informer que je l'ai eu au téléphone, que le Premier ministre étant susceptible d'être cas contact.
Nilitaka kuwajulisha kuwa kwa kuwa waziri mkuu alikutana na mtu mwenye maambukizi, hivyo anafanya kile ambacho anatarajia Wafaransa wengi kufanya na kama njia ya kuchukua tahadhari, na atajitenga kwa muda wakati akisubiri majibu ya vipimo vyake.
S'applique à lui-même ce qu'il demande aux Français et par principe de précaution, il s'isole en attendant les résultats des tests. Je l'ai eu au téléphone, je l'ai eu au téléphone, il m'a demandé de l'excuser devant
Nimezungumza naye kwa njia ya simu na ameniomba kumtolea hudhuru mbele ya baraza la Seneti, lakini swala lake wala halihitaji hudhuru, manake anafanya kile ambacho tunawataka watu wote wa Ufaransa kukifanya.
le Sénat, mais je n'ai pas à l'excuser devant le Sénat, mais je n'ai pas excusé, car il s'applique tout simplement ce que nous demandons, car il s'applique tout simplement ce que nous demandons à chaque Français que devons nous à nous-mêmes, et je lui souhaite le meilleur.
Ninamtakia kila la heri. Bwana, uwanja ni wako.
Taifa la Afrika Kusini limerekodi idadi ya visa 10,000 vya maambukizi ya virusi vya corona kwa siku moja, hiyo ikiwa ni idadi ya kubwa zaidi kuwahi kurekodiwa nchini humo ndani ya saa 24. Lakini waziri wa afya nchini humo Zweli Mkhize amesema kuwa maambukizi yanaongezeka kwa kasi na kuongeza kuwa kati ya sampuli 5 zinazofanyiwa vipimo, zaidi ya sampuli moja inakutwa na virusi vya corona. Afrika Kusini imekuwa nchi iliyoathirika zaidi katika bara la Afrika na virusi vya corona, na mapema wiki hii vizuizi vikali vya kutotoka nje usiku viliwekwa ili kudhibiti kusambaa kwa virusi hivyo. Hata hivyo, waziri wa afya nchini humo amewataka watu wasiende katika maeneo ya ufukwe zilizojaa watu wakati huu ambapo watu wanaelekea kusherehekea sikukuu za Krismasi. Rais wa Urusi Vladimir Putin amekanusha madai kuwa mawakala wa ujasusi wa Urusi waliohusika na sakata la kumlisha sumu kiongozi wa upinzani nchini humo Bwana Alexei Navalny, akisema kuwa kiongozi huyo hakupaswa kabisa kulishwa sumu. Akizungumza katika mkutano wake wa kila mwaka na waandishi wa habari, Rais Putin amesema kuwa ripoti iliyotolewa hivi karibuni imesema kuwa kundi la maajenti wa ujasusi wa Urusi walihusika na sakata hilo la sumu inaonyesha kuwa Bwana Navalny anaungwa mkono tu na majasusi wa Marekani. Lakini rais huyo aliulizwa kuhusiana na uhaba wa chanjo ya virusi vya corona iliyotengenezwa kienyeji nchini humo na kwa nini wafanyakazi wengine wa afya walipwe vizuri, Putin amejibu kuwa chanjo hiyo ina ufanisi wa asilimia 95, ila itachukua muda kuitengeneza kwa wingi. Unaendelea kusikiliza taarifa ya habari kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Wanaharakati nchini Nigeria wametoa wito wa kuwepo kwa maandamano kaskazini magharibi mwa jimbo la Katsina kudai kuokolewa kwa mamia ya wanafunzi waliotekwa nyara na watu wenye silaha katika shambulio la shule moja mnamo Disemba 11. Wanachama wa muungano wa vikundi vya kaskazini vya CNG wanatarajiwa kuanza maandamano yasiyokuwa na kikomo hii leo ili kushinikiza mamlaka husika katika jimbo hilo kuwaokoa watoto hao waliotekwa nyara. Elizabeth Kazibure na maelezo zaidi.
Maandamano hayo yamepangwa kuanza katika mji wa Daura jimboni Katsina ambako ndiko anakotokea rais wa Nigeria Muhammadu Buhari. Hata hivyo, gavana wa jimbo hilo ameiambia BBC kwamba watu wenye silaha ambao waliteka nyara mamia ya wavulana wa shule wiki iliyopita ni wahalifu wanaojulikana na wana uhusiano na kundi la Boko Haram. Kauli hiyo inajiri siku chache tu baada ya kundi la wanamgambo wa Kiislamu kusema kuwa linahusika na tukio hilo la utekaji nyara, lakini gavana huyo ameongeza kuwa watu hao waliotekeleza tukio hilo huenda walipewa mafunzo na kundi hilo la Boko Haram. Hata hivyo, vikosi vya usalama katika eneo hilo tayari vimeanza kuwafuatilia watu hao na wanajua sehemu walipo, na kuongeza kuwa hawatatoa kikombozi cha aina yoyote kwa kundi hilo.
Na hatimaye ni kwamba shirika la mpango wa chakula duniani WFP limeonya kuwa mamilioni ya raia wa Zimbabwe watakabiliwa na baa la njaa katika miezi ijayo kutokana na ukame uliodumu kwa muda mrefu nchini humo, kudorora kwa uchumi na athari za COVID-19. Onyo hilo linajiri wakati ambapo serikali ya taifa hilo linasema kuwa angalau watu milioni 7.6 wako karibu wameingia katika umaskini mwaka huu, jambo linalopelekea ongezeko la milioni 1 ikilinganishwa na idadi ya mwaka jana. Lakini mgogoro wa kiuchumi ambao wakosoaji wa serikali nchini humo wanasema imesababishwa na sera duni ya taifa hilo imepelekea mfumuko wa bei za bidhaa kwa takriban mwongo mmoja sasa. Hii ni BBC.
Nam, taarifa ya habari za dunia imewasilishwa kwako na mwenzangu Fatma Abdallah. Unasikiliza matangazo ya Dira ya Dunia kutoka hapa idhaa ya Kiswahili ya BBC ikikutangazia kwenye FM, redio wa shirika na internet katika bbcswahili.com. Pia unaweza kuchangia leo tutakayasikia kupitia ukurasa wetu wa Facebook wa BBC Swahili, ambapo pia matangazo haya msikilizaji yanakujia moja kwa moja. Leo hii uko nami Scolar Kisanga nikiwa studio zetu hapa mjini Dar es Salaam, na kama nilivyokujuza hapo awali, baadaye tutakwenda kuangazia makala maalum kuelekea mwishoni mwa mwaka, ambapo hii leo tutauangazia uchaguzi mkuu uliopita wa Oktoba 28 nchini Tanzania na mwenzangu Yusuf Mazimu. Ni hapo baadaye, lakini sasa tuanze kuangazia taarifa zetu. Rais wa Ufaransa Emmanuel Macron amepatikana na virusi vya corona. Ikulu ya Ufaransa inasema kwamba alianza kuonyesha dalili na alilazimika kujitenga kwa siku 7 huku akifanya kazi akiwa nyumbani. Na kwa mengi zaidi kuhusu ripoti hii na nyinginezo kuhusu janga la virusi vya corona, Robert Kiptoo na maelezo.
Viongozi kadhaa barani Ulaya wamelazimika kujitenga baada ya kukutana ana kwa ana na rais wa Ufaransa Emmanuel Macron ambaye amepatikana na virusi vya corona. Waziri Mkuu wa Ufaransa Jean Castex pia amejitenga licha ya vipimo kubainisha kuwa hana virusi hivyo vya COVID-19. Rais wa Uhispania Pedro Sanchez na rais wa Baraza la Muungano wa Ulaya Charles Michel pia wamejitenga baada ya kula chakula pamoja na Rais Macron. Wengine ni pamoja na Waziri Mkuu wa Uturuki Antonio Costa ambaye alikutana na Macron siku ya Jumatano na sasa amelazimika kufuta safari zote za nje ya nchi. Serikali ya Ufaransa iliondoa marufuku ya kutotoka nje iliyokuwa imedumu kwa muda wa zaidi ya wiki 6 na badala yake kutangaza amri ya kutotoka nje nyakati za usiku. Licha ya mabadiliko hayo, viwango vya maambukizi vya virusi vya corona vimesalia kuwa juu zaidi kuliko ilivyotarajiwa ya watu 5,000 kila siku. Nchini Urusi, rais wa nchi hiyo Vladimir Putin amesema kuwa hajapewa chanjo dhidi ya virusi vya corona iliyotengenezwa nchini humo. Akiongea na waandishi wa habari hii leo, Rais Putin amesema kuwa chanjo hiyo ni salama na kuwa inafanya kazi. Aidha, amesema kuwa atapewa chanjo hiyo akiruhusiwa, ila kwa sasa sio miongoni mwa watu wanaotarajiwa kupewa chanjo hiyo kwanza.
Значит, специалисты нам говорят о том, что те вакцины, которые поступают в гражданский оборот на сегодня, предусмотрены для граждан в определенной возрастной зоне.
Wataalamu wamesema kuwa chanjo zinazotolewa kwa sasa zinatolewa kwa watu walio na umri fulani, na hadi sasa haijafikia umri huo. Mimi ni mtu ambaye ninafuata sheria na ninasikiliza mapendekezo ya wataalamu wetu, lakini hata sasa sijapata chanjo hiyo, ila nina uhakika kuwa nitaipata hivi karibuni.
И до таких, как я, вакцины пока не добрались. Я повторяю еще раз, я человек в этом смысле достаточно законопослушный, я прислушиваюсь, это станет возможным.
Nchini Australia, jaji mkuu anayepokea malalamishi ya umma amesema kuwa uamuzi wa kufunga kabisa majengo 6 mjini Melbourne kutokana na kusambaa kwa virusi vya corona ulikiuka haki za kibinadamu.
I don't suggest that the lockdown as such would have been a contravention of people's human rights.
Zaidi ya watu 3,000 walilazimika kusalia katika majengo hayo kwa muda wa wiki 2 chini ya ulinzi wa polisi Julai mwaka huu.
It was the immediacy of that which did not appear to be reasonably necessary.
Amesema kuwa wapangaji hao hawakupewa ilani yoyote na wengi wao walisalia bila chakula na dawa.
It could have, what the expert advice that we had in this investigation was that it would not have made a hugely significant difference.
Jaji huyo katika jimbo la Victoria, Deborah Glass, amesema serikali ingechukua muda zaidi kupanga jinsi ya kutekeleza agizo hilo la kutotoka nje.
Therefore, there could have been time to plan that would have The impact of the lockdown to the point where people will be able to have supplies of food, have supplies of medication, have an understanding of
Nchini Brazil, serikali ya nchi hiyo imetangaza mpango wa kutoa chanjo dhidi ya virusi vya COVID-19 kwa raia wote nchini humo kuanzia Februari mwaka ujao. Rais wa nchi hiyo Jair Bolsonaro amesema kuwa serikali yake imetenga zaidi ya dola bilioni 4 kwa zoezi hilo na litaanza punde tu idara ya afya nchini humo itakapotoa idhini ya kutumika kwa chanjo iliyozinduliwa hivi majuzi.
Que é o Plano Nacional da Vacinação contra a Covid-19.
Uamuzi huo ni kinyume na msimamo wa rais huyo kuhusu janga la virusi vya corona. Awali rais huyo alikuwa ametaja virusi vya corona kama homa ya kawaida na kupuuza makali yake. Hata hivyo, mahakama ya juu zaidi nchini humo inajadili ikiwa zoezi hilo la kutoa chanjo itakuwa lazima kwa raia wote. Rais Bolsonaro amesema ni matarajio yake kuwa zoezi hilo litakuwa la kujitolea.
Temos uma Agência Nacional de Vigilância Sanitária, que sempre foi referência para todos nós.
Na nchini Afrika Kusini, idadi ya maambukizi ya virusi vya corona sasa imezidi watu 10,000 kwa siku. Waziri wa afya Zweli Mkhize amesema viwango vya maambukizi vimeongezeka sana. Amesema kuwa raia mmoja kati ya watano nchini humo wanaopimwa ana virusi vya corona. Taifa la Afrika Kusini ndilo lililoathirika zaidi na virusi vya corona barani Afrika.
Nam ni taarifa yake Robert Kiptoo. Waziri wa sheria wa Rwanda amemjibu mjumbe wa bunge la Marekani ambaye alikuwa amemwandikia Rais Paul Kagame akimtaka kwamba mara moja amwachie Paul Rusesabagina, mkosoaji mkuu wa serikali ya Rwanda ambaye yuko gerezani nchini Rwanda kwa madai ya ugaidi. Waziri Johnston Busingye amesema kwamba Rwanda ni nchi huru na haichukui maagizo kutoka mahala pengine. Wakati huo huo, familia ya Rusesabagina inasema kwamba itaishtaki kampuni ya ndege ya kibinafsi ya Ugiriki kwa kuongoza njama ya utekaji na kupelekwa kwake nchini Rwanda. Yves Bucyana na taarifa kamili.
Waziri wa sheria wa Rwanda Johnston Busingye amejibu barua hiyo iliyoandikwa wiki iliyopita na Caroline Malone, mwenyekiti wa kamati ya bunge ya uchunguzi na mageuzi ya Marekani, akimwandikia Rais Paul Kagame kuwa mwezi Agosti Rusesabagina alisafiri toka Dubai kwenda Burundi na ndege hiyo kutua Kigali, ambapo viongozi wa Rwanda walimkamata mara moja. Mbunge huyo alisisitiza kwamba Rusesabagina alikamatwa katika mazingira ambayo bado ni ya kutatanisha na kwamba alitekwa nyara na vyombo vya sheria vya Rwanda. Waziri wa sheria wa Rwanda amesema kwamba Rwanda ni taifa huru lisilopokea maagizo kutoka kwa nchi yoyote na kwamba Paul Rusesabagina alikuwa mikononi mwa vyombo vya sheria kulingana na ushahidi uliotolewa na upande wa mashtaka na kuwa baadhi ya ushahidi ulikuwa wazi, akikumbusha mashambulio yaliyoendeshwa na kundi lake katika vijiji kadhaa vya kusini magharibi mwa Rwanda, na pia kuwa hadi leo Rusesabagina mwenyewe hajakanusha ushahidi huo. Wakati huo huo, familia yake jana ilitangaza kuishtaki kampuni ya ndege ya kibinafsi ya Ugiriki kwa kuongoza njama ya utekaji na kupelekwa kwake nchini Rwanda. Ilisema mnamo Agosti alikuwa amenuia kuzuru Burundi kwa shughuli za kanisa, lakini ndege ya kibinafsi aliyokuwa ameabiri kwenda Dubai badala yake ilimpeleka Rwanda. Kesi iliyowasilishwa mbele ya mahakama mjini Texas inadai kuwa kampuni ya ndege hiyo GainJet ilikubali kufanya safari hiyo kutokana na uhusiano wa karibu kati yake na maafisa wa Kigali. Kesi ya Rusesabagina imepangwa kusikilizwa rasmi tarehe 26 mwezi wa kwanza mwakani. Yeye pamoja na watu wengine 19 waliokuwa katika kundi la FLN ambalo ni tawi la kijeshi la vuguvugu la MRCD ambalo Rusesabagina alikuwa kiongozi wake. Mimi ni Yves Bucyana, Dira ya Dunia, BBC Kigali.
Shukran kwake Yves Bucyana na taarifa hiyo kwa kina unaweza ukaisoma kwenye mtandao wetu wa internet bbcswahili.com. Unaweza ukafuatilia hapo taarifa hizo pamoja na nyingine nyingi kuhusiana na Rwanda ni taifa huru lisilopokea maagizo kutoka kwingine. Isome kwa kina. Rusesabagina anaamrishwa cha kusema na mamlaka za Rwanda. Moja kati ya taarifa iliyoko ndani ya taarifa hii unaweza ukaifungua hapo ukaisoma, msikilizaji. Lakini kwa nini wanawake ni silaha ya siri ya ugaidi?
Moja kati ya taarifa ambazo unaweza kuzisoma hapo katika mtandao wetu wa bbcswahili.com, na nimekuambia pia tangu awali matangazo haya pia yanakujia kupitia ukurasa wetu wa Facebook ambao ni BBC Swahili, na hapo umeweza kuandika maoni yako msikilizaji na nambari yako ya simu. Tukipata wasaa tutakupigia. Wakati sasa niweze kusoma maoni yako ambao umeweza kuiandika hapa. Isaya Mpenda Amani kutokea Kamunazi, Rulenge, Ngara, Kagera, Tanzania. Mataifa yaliyokumbwa na janga la corona ni vyema wakazidi kuchukua tahadhari, kaandika hivyo. Dickson Waitwaiti kutoka Soko Kuu Bukoba, Tanzania, sema ugonjwa wa corona ni hatari, hatupaswi kuzembea, tahadhari zaidi zinafaa kuchukuliwa. Lakini asante kwa Baraka Musa Kadama kutoka Arusha, Tanzania, anasema chakula ni mojawapo ya nguzo ya amani, hiyo naomba wahusika wafadhili chakula kwa ajili ya ndugu zetu wakimbizi. Moja ya taarifa zitakujia hivi punde. Hii ni BBC. Unaendelea kusikiliza matangazo ya idhaa ya Kiswahili ya BBC. Ni saa 1 kasoro robo ukanda wa Afrika Mashariki, sawia na saa 12 kasoro robo eneo la Afrika ya Kati na Maziwa Makuu. Na miongoni mwa habari kuu jioni ya leo ni pamoja na rais wa Ufaransa Emmanuel Macron apimwa na kukuta na maambukizi ya virusi vya corona. Shirika la chakula ulimwenguni WFP limeonya kwamba zaidi ya wakimbizi 435,000 nchini Kenya watakabiliwa na uhaba wa chakula kama hawatapata misaada mipya kutoka kwa wahisani. Na kuelekea mwisho wa mwaka, idhaa ya Kiswahili ya BBC inakuletea makala maalum zikiangazia matukio makubwa yaliyotokea mwaka huu 2020. Hii leo tutauangazia uchaguzi mkuu uliopita nchini Tanzania. Hii ni Dira ya Dunia. Ikiwa ndo kwanza ujiunga nasi msikilizaji, matangazo haya ni ya Dira ya Dunia kutoka hapa idhaa ya Kiswahili ya BBC, na tangu tumekujuza hapo jana, tunaanza makala maalum za mwaka wote huu wa 2020 na tukiangazia matukio makubwa. Hapo baadaye tutajiunga na mwenzangu Yusuf Mazimu. Mimi ni Scolar Kisanga. Raia wa Kenya anayetuhumiwa kula njama ya kuteka ndege kwa nia ya kufanya shambulizi nchini Marekani ameshtakiwa katika mahakama moja mjini New York. Cholo Abdi Abdullah ambaye alikamatwa nchini Ufilipino mnamo Julai 2019 kabla ya kupelekwa Marekani. Hata hivyo amekana mashtaka hayo. Paula Odek na maelezo zaidi.
Idara ya haki nchini Marekani imetangaza kuwa Mkenya huyo Cholo Abdi Abdullahi atafunguliwa mashtaka 6 yanayohusiana na ugaidi. Abdullahi anatuhumiwa kuwa mwanachama wa kundi la kigaidi la Al-Shabab. Abdullahi mwenye umri wa miaka 30 anashukiwa kuwa mmoja wa watu waliokuwa wakipanga mashambulio ya kigaidi lililoongozwa na makamanda wa kundi hilo la Al-Shabab. Waendesha mashtaka wamesema kuwa Abdullahi alipata mafunzo ya urubani nchini Ufilipino kama moja ya mpango wake wa kuteka nyara ndege ya abiria na kuiangusha nchini Marekani. Wizara ya Haki nchini humo imesema kuwa kuanzia mwaka 2016, kwa maelezo ya kamanda mmoja wa Al-Shabab ambaye alihusika na shambulio lililotokea katika hoteli moja mjini Nairobi, Abdullahi alisafiri hadi Ufilipino na kusajiliwa na taasisi moja kutoa mafunzo ya urubani kwa minajili ya kupata mafunzo ili kutekeleza mashambulio sawia na ile iliyotokea Marekani Septemba 11. Kati ya mwaka 2017 na 19, Abdullahi alihudhuria mafunzo hayo na kukamilisha tayari kukabidhiwa leseni ya urubani. Aidha, anatuhumiwa pia kuwa alifanya utafiti kuhusu jinsi ya kuteka nyara ndege ya abiria ili kujiandaa kwa shambulio hilo.
Nam, shukran kwake Paula Odek. Na kwenye laini zetu za simu tunaye msikilizaji Fusofuto kutoka Mwanza, Tanzania. Habari za jioni na tafadhali karibu katika matangazo ya Dira ya Dunia.
Asante sana.
Maoni yako ni yapi kuhusiana na janga hili la corona?
Mimi tunataka kusema kwamba swala la corona ni vyema tukaendelea kuchukua tahadhari, maana huu ugonjwa hautabiriki kwamba unakukamata muda gani na unakukamata ukiwa wapi.
Naam.
Ni jambo la msingi sana tukafuata taratibu zinazotolewa na wataalamu. Tukipuuza tutaugua na kupoteza uhai. Ni vyema tukaendelea kuwa na tahadhari na kufuata taratibu za wataalamu wa afya.
Wewe pengine kwa sasa hivi
Ndio.
unachukua tahadhari zipi pengine kuendelea kusalia kuwa salama?
Kwa upande kama sisi huku Tanzania, swala kama la corona tahadhari sio kubwa sana kama mwanzo jinsi ilivyokuwa inaingia, kutokana na jinsi maelekezo ya wataalamu wanavyotoa.
Naam, shukrani sana.
Maana tahadhari za sasa hivi zimeshakuwa ni kidogo sana, ziko chini sana tofauti na zamani, kutokana na kwamba.
Haya, asante.
Shukrani sana msikilizaji wetu huyo kutoka Mwanza, Tanzania. Unaweza pia msikilizaji kutuandikia nambari yako ya simu kupitia ukurasa wetu wa Facebook ambao ni BBC Swahili, na hapo pia matangazo yetu yanakujia moja kwa moja. Shirika la chakula ulimwenguni WFP limeonya kwamba zaidi ya wakimbizi 435,000 nchini Kenya watakabiliwa na uhaba wa chakula kama hawatapata misaada kutoka kwa wahisani. WFP inasema inahitaji dola za Kimarekani milioni 57 kuendelea kutoa chakula na misaada mingine kwa wakimbizi waliopo Kenya kati ya mwezi Januari mpaka Juni mwaka ujao 2021. Bila kupata misaada mipya, wanasema kufikia Januari mpaka Machi watakuwa wamemaliza akiba yote ya chakula. Na familia nyingi za wakimbizi hutegemea msaada wa chakula kutoka WFP kwa ajili ya kujikimu. Awali nimezungumza na Felix Okechi, mkuu wa kitengo cha msaada kwa wakimbizi kutoka shirika la chakula WFP nchini Kenya.
Tangu mwaka 2018 tumekuwa na situation yenye wakimbizi chakula na msaada yenye tuwasaidia nayo ilipunguzwa, na tukajipata kwa situation yenye tumekuwa tunawasaidia na asilimia 80 ya mahitaji yao, lakini kufikia mwaka huu the level of funding imerudi chini sana mpaka ikatulazimisha tupunguze tena kuanzia hapa mwezi wa Oktoba, kupunguza mpaka ifike asilimia 60 ya mahitaji ya chakula. Na sasa tukiangalia mbele vile tunaendelea na mahitaji ya wakimbizi 435,000 tukienda towards 2021, tunaona kwa tusipopata usaidizi kwa wadhamini wetu kutakuwa na shida kuanzia Januari tukiendelea mbele.
Naam. Felix, unasema kama msaada huo hautatekelezeka kama mnavyotuma maombi, huenda kutoka kuna matatizo hasa kufikia kuanzia mwaka unaokuja 2021 mwezi Januari, na mnadhani utekelezwaji wa ombi lenu utaweza kufanyika kama mlivyoomba?
Tusipopata huu msaada kutakuwa na shida kubwa, kwa sababu wakimbizi wako katika kambi ya wakimbizi sehemu ya Kakuma na Dadaab, na sheria la Kenya waruhusu kutembea bila cheti na pia kufanya kazi hapa Kenya. Huwa wanategemea sana usaidizi inayotoka kwa WFP na shirika zingine. Huu msaada usipokuja itatubidi tuseme kuanzia Januari tena itatubidi tupunguze msaada ifike asilimia 30 hivi, 37, na itakuwa ni shida kubwa ya chakula kweli kwa wakimbizi. Na kuna settlement ya kwenye kuna wakimbizi 35,000 wenye huwa tunawapatia cash transfers. Hiyo cash ndio tena imekuwa shida, kwa sababu wadhamini wenye huwa wanatusaidia na cash, pesa hiyo msaada haijakuja. Inamaanisha kufikia Januari hao 35,000 hawatakuwa na msaada yoyote ya kuwasaidia kupata chakula ya kutumia na ya matumizi yao ya nyumbani.
Na swali ambalo mtu anaweza kujiuliza Felix, ni nini hasa kilipelekea wahisani kuweza kusitisha msaada huu?
Kuna mambo kadhaa tu ambayo tumekuwa na dunia nzima tumeona shida ya COVID-19 pia imefanya wadhamini wengine focus ikashift kidogo, economy imekuwa affected duniani nzima. So tunajua wadhamini wetu wanajaribu sana, na tumekuwa tukiongea na wengine, tunafikiri watajaribu kusaidia, lakini kumekuwa na shida ya economy na shida ya COVID yenye imeaffect vile usaidizi huwa inakuja. Sasa tumeona kuwa kuna, tuseme kwa Kiingereza tunasema kuna delays ya funding kukuja, kuchelewa, na pia tukiona namba ya wakimbizi wenye kwa kambi inaendelea kuenda juu, lakini tukilingana na msaada yenye imebaki kwa level moja yenye imekuwa kwa miaka nyingi. So kila mwaka tunaona kama mahitaji zinaongezeka, lakini fedha ya kuwasaidia nayo inaendelea kupunguka.
Nam ni Felix Okechi, mkuu wa kitengo cha msaada kwa wakimbizi kutoka shirika la chakula WFP nchini Kenya, kama nilipozungumza naye hapo awali. Na maoni yako umetuandikia msikilizaji, kama alivyoandika hapa Ali Mrangi Gigiri, mdau wa Chunya, Masange, Kondoa, Tanzania, kwa sasa yuko Dar es Salaam. Anasema chonde chonde, shirika la chakula ulimwenguni, ipo haja kubwa sana kusaidia msaada wa chakula hao wakimbizi. Wasipopata chakula watu hao hawataweza Tutashuhudia watu kupoteza maisha. Asante kwa maoni yako umeandika hapa. Lakini Franco Robert Binga kutoka Kagasha, Muleba, Tanzania, corona bado ipo hasa kwa mataifa yenye ukanda wa baridi, kikubwa tu kufuata taratibu zote za kujilinda. Ameandika hivyo maoni yake kwenye ukurasa wetu wa Facebook. Kutoka Igate, Geita, Tanzania, pole sana Mheshimiwa Rais wa Ufaransa kwa kupata maambukizi ya virusi vya COVID-19. Kikubwa Mungu akujalia afya njema kwako. Asante. Masanja Kanone ameandika maoni yake. Isaya Daniere ameandika pia akisema, jamani, janga la corona litaisha lini? Ni vyema mataifa yaliyokumbwa na ugonjwa huo wakachukua tahadhari ya kujikinga zaidi. Endelea kutuandikia maoni yako msikilizaji kwenye ukurasa wetu wa Facebook wa BBC Swahili, lakini pia taarifa nyingi nyinginezo unaweza ukapitia kwenye tovuti yetu ya internet ambayo ni BBC Swahili. Na moja kwa moja kwa sasa basi na meza mate ili niweze kumpisha mwenzangu Isaac Mumena pale Kampala. Kipenga kitakapolia basi moja kwa moja ataelekea viwanjani. Hii ni BBC.
Tuanzie Uswizi. Mchezaji bora wa FIFA mwaka 2020 kujulikana leo mjini Zurich, Uswizi. Nani anachukua tuzo ya mchezaji bora mwanaume? Kuna Cristiano Ronaldo, Lionel Messi na Roberto Lewandowski. Macho ya washabiki wa soka duniani leo yako mjini Zurich. Mashindano ya tenesi ambayo yanafungua mwaka 2021 Australia Open yamesogezwa mbele kutokana na janga la COVID-19. Mashindano hayo yalipangwa kufanyika tarehe 18 hadi 31 Januari. Sasa yatafanyika tarehe 8 Februari mwaka 2021. Mechi za kufuzu zimepelekwa nchini Katari, zinatarajiwa kuanza tarehe 10 Januari mwaka 2021. Wachezaji wote watakaoshiriki wanatakiwa kufika Melbourne tarehe 15 Januari kwa karantini ya siku 14 kabla ya michuano hiyo kuanza. Tuelekee England. Mechi mbili za ligi kuu ya England kuendelea tena usiku wa leo. Aston Villa ni wenyeji wa Burnley iliyo katika nafasi ya tatu kutoka chini, huku Manchester United ikiwa ugenini dhidi ya Sheffield United. Matokeo ya mechi za jana, mabingwa watetezi Liverpool wamepanda kileleni baada ya kuwachapa Tottenham magoli 2-1. Sasa Liverpool ina alama 28 na Tottenham ipo katika nafasi ya pili na alama 25. Matokeo mengine, Arsenal ilitoka sare ya goli 1 dhidi ya Southampton ikiwa katika nafasi ya tatu alama 24. Leicester City ikalimwa na Everton magoli 2 bila majibu. Wadau wa soka wameendelea kujiuliza ni kwa nini klabu ya Arsenal imekuwa na mwendelezo mbaya wa matokeo ya ligi kuu ya England. Huyu hapa Hatimu Abdalla ni mchambuzi wa soka nchini Tanzania.
Kumekuwa kuna poromoko kubwa sana la viwango kwa wachezaji wa Arsenal, wachezaji ambao wanaonekana kuwa kwenye kiwango walau cha kuweza kusema kinaridhisha, kwa maana tunaweka kwenye pengine grade C au B katika performance zao, basi pengine ni goalkeeper Bernd Leno na beki wao wa katikati Gabriel. Mkusanyiko wa wachezaji wengine wote kuanzia idara ya kiungo, beki za pembeni, watu kama kina Kieran Tierney ambaye niliona kwamba alikuwa na fomu nzuri msimu uliopita, na wao pia kumekuwa kuna anguko, lakini hali kadhalika safu ya ushambuliaji yote kule mbele inaonekana kutofanya vizuri. Kwa hiyo Arteta kama mwalimu, ushawishi wake kwenye kuweza kuvirudisha viwango vya wachezaji kwenye hali yao ya utimamu naona kama vile imeshindikana, kwa sababu kutofanya vizuri kwa nyakati tofauti tofauti ni hali ambayo inaikuta timu yote. Kwa Arsenal ni kwamba viwango vya wachezaji wengi sana vinaonekana kuwa vimeshuka, alafu hakuonekani kuwa na dalili ya kuimarika, kwa sababu eneo la ushambuliaji lote halifanyi vizuri, eneo la kiungo lote kwa kiasi kikubwa sana limeshindwa kutengeneza muunganiko mzuri kwa washambuliaji kuweza pengine kupata magoli.
Na sasa tetesi za soka Ulaya na Paula Odeki.
Juventus wameanza kufanya mazungumzo na wakala wa Paul Pogba mwenye umri wa miaka 27, Mino Raiola, kujiandaa kumsajili tena kiungo wa kati wa Manchester City. Mlinzi wa Chelsea na England Fikayo Tomori mwenye umri wa miaka 22 ambaye amehusishwa na Leeds anajiandaa kujiunga na klabu ya Ufaransa ya Rennes kwa mkopo hadi mwisho mwa msimu. Liverpool wanamuinda kiungo wa kati wa Lille Renato Sanches mwenye umri wa miaka 23, huenda wakamnunua Sanchez kujaza pengo lililoachwa na Georginio Wijnaldum ambaye Liverpool hawana nia ya kumwachilia, japo hawajaridhia ombi la kiungo huyo wakati wa Uholanzi aliye na umri wa miaka 30 la kutaka mkataba wa miaka 4. Na Manchester United watasubiri hadi mwezi wa Januari kuamua ikiwa watamwachilia mchezaji huyo wa safu ya kushoto ya nyuma Brandon Williams mwenye umri wa miaka 20 ambaye ananyatiwa na Southampton na Newcastle kuondoka kwa mkopo.
Shirikisho la mchezo wa magari duniani FIA wametathmini mashindano ya mbio za magari ya Formula 1 yatakuwa ya msimu mrefu kuliko msimu uliopita. Kutokuwa na Grand Prix 23 ambazo zinatarajiwa kuanza tarehe 21 mwezi wa Machi nchini Australia na kumalizika tarehe 6 Desemba mwaka 2021 mjini Abu Dhabi kama hayatavurugwa na janga la COVID-19. Na ligi kuu ya soka nchini Uganda kuendelea hapo kesho. KCCA itakuwa nyumbani kwenye uwanja wake wa Lugogo baada ya kuchapwa na Sports Club Villa magoli 2-1 siku ya Jumatano. Wakiso Giant watakuwa wenyeji wa Bright Stars. Ligi hiyo itaendelea tena siku ya Jumamosi. Express itawakaribisha watani wao wa jadi Sports Club Villa kwenye uwanja wa Wankulukuku na maafande wa UPDF dhidi ya maafande wenzao wa polisi. Na hiyo ndiyo michezo kwa leo. Mimi ni Isaac Mena.
BBC.
Hii ni Global News Beat, mimi ni Phyllis Mwatee. Mwanamuziki wa kibao hiki Fantasia Barino amefunguka na kuzungumzia changamoto zake za kupata ujauzito na mumewe Kendall Taylor. Nyota huyo ambaye sasa ana ujauzito wa mwanawe wa kwanza anasema ilifika muda wakaamua kuachia Mungu, kwani madaktari walisema njia yake ya kizazi ilikuwa imefungika. Programu za mazoezi ya mwili zimeongezeka kwa kasi wakati huo janga la corona. Strava ambayo sasa ina watumizi milioni 73 imesema kila mwezi mwaka huu watu karibu milioni 2 wamekuwa wakijiandikisha na programu hiyo, huku ile ya Uingereza Freeletics ikiwa na ongezeko la asilimia 50. Je, umeanza mazoezi wakati huu wa janga la corona? Sema nasi kwenye ukurasa wetu wa Facebook BBC News Swahili.
BBC.
Watu kutoka kwa makabila madogo madogo nchini Uingereza wanasemekana kuwa huenda wakakataa kupewa chanjo ya virusi vya corona kutokana na maelezo ya uongo yaliyosambazwa kwenye mitandao ya kijamii, hasa kwenye mtandao wa WhatsApp. Utafiti unaonyesha kuwa hii ni kulinganishwa na asilimia 79 ya wazungu ambao watachukua chanjo hiyo bila shida. Je, una wasiwasi kuwa wako watu katika eneo lako watakaokataa chanjo hii ya corona? Sema nasi kwenye ukurasa wetu wa Facebook wa BBC News Swahili. Mwanamuziki wa kibao hiki kutoka Uganda Cindy Sanyu amemtaja Omah Lay kuwa mjinga kwa kuchapisha picha na video juu ya tamasha alilofanya yeye na mwanamuziki mwenza wa Nigeria Tems, huku wote waliohudhuria wakiwa hawajavaa barakoa wala kukaa umbali unaopendekezwa na maafisa wa afya, huku wanamuziki wenzake raia wa Uganda wakiwa wanakufa na njaa na kukosa kufanya kazi wakati huu mgumu wa COVID-19. Kwenye video aliyoweka kwenye mtandao wa Instagram, Sanyu alisema wakati yeye na wanamuziki wenzake wa Uganda wamekaa watulivu wakitii sheria kali za COVID-19, wanapuuziliwa mbali na bado hawajapata msaada wowote tangu Rais Yoweri Museveni kupinga marufuku matamasha yote ya muziki na kufunga baa. Hii ni Global News Beat.
BBC.
Mambo ya Phyllis haya kutaka kuianzisha weekend mapema. Makala hiyo ya Global Newsbeat moja kwa moja inatupeleka katika makala ya mwisho wa mwaka. Kama nilivyokujuza hapo awali, mwenzangu Yusuf Mazimu ataangazia uchaguzi mkuu uliofanyika nchini Tanzania Oktoba 28.
Tunashangilia kishindo cha Rais Magufuli kwa sababu wananchi wameamua kuchagua maendeleo kwenye nchi yetu.
Tanzania imefanya uchaguzi wake mkuu Oktoba 28 mwaka 2020 na Rais John Pombe Magufuli akachaguliwa kwa mara ya pili kuongoza serikali ya awamu ya tano ya nchi hiyo baada ya kushinda kwa asilimia 84 ya kura zote.
Mimi John Pombe Joseph Magufuli naapa kwamba nitatenda kazi zangu za urais.
Kuapishwa kwa Rais Magufuli kukaashiria kumalizika kwa uchaguzi mkuu wa sita wa kidemokrasia tangu mfumo wa vyama vingi uasisiwe nchini humo mwaka 1992.
Na kwamba nitawatendea haki watu wote.
Chaguzi zote zilizopita nchini Tanzania zikiwemo za wakati huo wa chama kimoja, uchaguzi mkuu wa mwaka 2020 ulikuwa ni uchaguzi ambao umeacha maswali mengi zaidi kuliko majibu. Na hayo maswali ndiyo ambayo yanatuleta pamoja katika makala hii maalum kuhusu uchaguzi mkuu wa Tanzania mwaka 2020. Mimi ni Yusuf Mazimu. Uchaguzi ni njia halali kabisa ya kidemokrasia ya taifa moja kupata viongozi wake kwa mapenzi ya watu. Watu wenyewe ni wapiga kura.
Tanzania walipiga kura watu milioni 15 kuchagua rais kati ya wagombea 16 waliojitokeza, idadi ambayo ni kubwa kabisa kuwahi kutokea nchini humo. Na swali hapa, idadi hii ya wagombea urais mwaka 2020 ndio ukuaje demokrasia ya kweli au kuna jambo nyuma ya pazia?
Maswali haya lazima yawepo, na watu wengi lazima watajiuliza kutokana na wagombea kujitokeza au watu kujitokeza kwa wingi katika kipindi hiki cha uchaguzi. La muhimu la kuweza kufahamu hapa ni kwamba demokrasia sio idadi ya watu, wala sio idadi ya vyama. Swala la idadi ya watu ni kigezo kidogo sana kisichoweza kupima uzito wa demokrasia. Popote pale duniani, demokrasia ni mfumo huru wa uchaguzi ambao unaruhusu mwingiliano au mtu kuweza kumchagua kiongozi anayemhitaji au anayemwona anafaa kulingana na sera zake, kulingana na wasifu wake na vitu kama hivyo. Lakini pia ni uhuru wa kujieleza, ni uhuru wa kuweza kuamua mambo gani ambayo yanaweza kufanyika na kwa wakati gani. Lakini mfumo huu pia wa demokrasia ni kwamba unasaidia watu au mtu kukubali kukosoa, lakini pia kukosolewa. Mfumo wa demokrasia unaruhusu watu kufanya majadiliano, watu kufanya mazungumzo, watu kushauriana na mambo mengine kama hayo. Na demokrasia nzuri ni ile ambayo mtu ambaye akishinda anakubali ameshinda, lakini akishindwa pia anakubali kwamba ameshindwa.
Wadadisi wa siasa kama huyu Beatrice Kimaro wanatoa picha ya kwamba demokrasia ni jambo pana pana zaidi, ni zaidi ya namba. Anazungumzia pia kuhusu ushindi usio na manunguniko. Sasa katika uchaguzi mkuu wa Tanzania wa mwaka 2020 kumekuwa na manunguniko kadhaa kuhusu zoezi zima la uchaguzi na matokeo yake, manunguniko ya ndani na nje ya nchi.
Tunadai kuitishwa upya kwa uchaguzi mkuu haraka iwezekanavyo. Pili, tunahitaji kuvunjwa kwa NEC na ZEC na kuunda tume huru za uchaguzi zitakazosimamia uchaguzi mkuu huo.
Na tuko tayari kuongoza harakati za kudai haki, kutetea demokrasia na kuilinda nchi yetu.
Viongozi wa vyama vya upinzani hasa vikubwa nchini humo wakiongozwa na Freeman Mbowe wa Chadema, Zitto Kabwe wa ACT Wazalendo na Profesa Ibrahim Haruna Lipumba, mwenyekiti wa chama cha wananchi CUF, wote waligoma kuhusu uchaguzi ulivyokwenda. Na kwa upande wa CUF, mwenyekiti wake Profesa Lipumba akaenda mbali zaidi na kutangaza chama chake kutoshiriki tena uchaguzi nchini Tanzania.
Kuanzia sasa CUF, chama cha wananchi, hakitashiriki uchaguzi wowote hapa Tanzania mpaka itakapopatikana tume huru ya uchaguzi.
Ukiacha kauli hii ya Profesa Ibrahim Lipumba, mwenyekiti wa CUF, hata aliyekuwa mgombea urais wa chama kikuu cha upinzani Chadema Tundu Lissu naye akapinga matokeo hadharani kabisa.
Hatuwezi tukatambua au tukakubali kitu ambacho sio uchaguzi kwa mujibu wa sheria za Tanzania na kwa mujibu wa sheria za kimataifa.
Pamoja na yote hayo, Tume ya Taifa ya Uchaguzi nchini Tanzania, ambao ndio msimamizi na mwendeshaji wa zoezi zima la uchaguzi nchini humo, ilisema ya kwamba uchaguzi ulikuwa huru na haki na imefuata sheria zote kwenye kusimamia uchaguzi huo. Lakini sio Tume tu ya Taifa ya Uchaguzi, hata Profesa Palamagamba Kabudi, waziri wa mambo ya kigeni wa nchi ya Tanzania, ameweka bayana kwamba uchaguzi wa Tanzania 2020 ulikuwa huru na wa haki.
Uchaguzi huu katika bara la Afrika umekuwa tulivu, wa amani. There's nobody in the world who has ever conducted a perfect election.
Waangalizi wa uchaguzi nao wa ndani na nje, japo wanatofautiana, wapo waliosema macho yao yameona uchaguzi wa Tanzania 2020 ulikuwa huru na haki.
Tumeona kwamba uchaguzi huu ulikuwa ni wa kipekee, ni uchaguzi ambao ulikuwa na mazingira Safi, ni uchaguzi ambao wapiga kura walikwenda kwenye vituo wakiwa huru, lakini pia walikuwa na imani na namna mchakato mzima unavyoendeshwa. Lakini mwisho wa siku tuliona kwamba mazingira yalikuwa ni bora mno.
Sasa pamoja na yote hayo uliosikiliza kutoka kwa viongozi wa vyama vya siasa, waangalizi pamoja na tume kauli yao, swali linabaki ni kwa nini kuwepo na manunguniko kuhusu uchaguzi na matokeo yake? Huyu tena ni Beatrice Kimaro.
Kwenye uchaguzi wowote manunguniko hayakosekaniki kwa sababu ya kukubali na wengine kutokukubali matokeo. Hata tukiangalia kwenye nchi iliyoendelea kabisa na inayofanya vizuri sana kwenye suala la kidemokrasia kama Marekani, bado pia kuna manunguniko. Trump analalamika kwamba ameibiwa kura, lakini anasema pia uchaguzi haukuwa wa huru na wa haki. Tukirudi hapa kwetu Tanzania, tunaweza kuona pia manunguniko zaidi yanapatikana kwenye vyama vya upinzani. Pengine ungetarajia hilo kwa sababu karibu chaguzi zote wapinzani wameonekana kupinga matokeo, lakini safari hii wamepeleka manunguniko yao mbali zaidi, hasa kwenye upande wa swala la haki za kibinadamu, na mpaka imepelekea wameenda kushtaki kwenye mahakama ya kimataifa ya makosa ya jinai ICC. Hapa unaweza kwanza kujiuliza maswali, lakini pia jamii za kimataifa zinaeleza pia wasiwasi wao kuhusiana na uchaguzi wa Tanzania wa mwaka huu 2020. Lakini hapa tunaona tu kwamba mchanganyiko mingi au manunguniko mengi yalianza baada ya wagombea wengi kukatwa. Wakati ule wa kukusanya kura za maoni, kuna watu walikatwa kwa sababu mbalimbali, kukosea fomu, wengine kukosea majina yao, zile taratibu nzima wengine walikuwa kama wanazikiuka kidogo. Lakini pia wengine walidai mawakala wao walinyimwa fursa ya kuangalia na kuona kura zinazo katika wakati ule wa kuhesabu kura. Lakini swala hili pia liliweza kufafanuliwa vizuri sana na Tume ya Taifa ya Uchaguzi. Ilieleza wazi kabisa kwamba tume hii ilikuwa ni ya haki na ilikuwa ya uhuru, ingawa hapo watu wanaona kwamba upinzani una hoja kuhusu swala hili na kutaka kuwe na tume huru ya uchaguzi. Tukichukulia mfano wa Kenya, wao wanayo tume huru ya uchaguzi, lakini malalamiko pia hayajakosekana kwa sababu wako watu wanaohoji kuhusiana na uwezo wake pamoja na swala la uhuru wake katika kutekeleza masuala haya, hususan kipindi cha uchaguzi.
Jambo lingine ambalo limejitokeza katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2020 nchini Tanzania ni kuhusu ushindi wa kishindo wa chama tawala cha Mapinduzi CCM. Karibu ngazi zote chama hicho kimeshinda kwa kishindo, ikizoa karibu viti vyote vya ubunge kama sio zaidi ya asilimia 95, kitu ambacho hakijawahi kutokea katika historia ya uchaguzi mkuu wa vyama vingi nchini Tanzania. Vigogo wa kutazamwa wa vyama vya upinzani akiwemo mwenyekiti wa Chadema Freeman Mbowe, kiongozi mkuu wa ACT Wazalendo Zitto Kabwe na mwenyekiti wa NCCR Mageuzi James Mbatia, wote walipoteza viti vyao tena kwa utofauti mkubwa kabisa wa kura ambayo usingeweza kudhania. Sasa maswali hapa, je, huu ni mwanzo wa mwisho wa upinzani nchini Tanzania? Na je, CCM ni kweli imeimarika kiasi hicho au vyama vya upinzani vimeporomoka? Maswali haya yanabaki vichwani mwa walio wengi. Mwenzangu Fatma Abdallah amekuwa akiperuzi kidogo kwenye mitandao ya kijamii, anafuatilia hapa na pale vyombo vya habari mbalimbali. Pengine Fatma, kwa udadisi wako, sijui ungeweza kusemaje katika maswali haya?
Yusuf, maswali magumu na yanayofikirisha kiasi, na wengi wanajiuliza maswali hayo kwa sababu ya ushindani uliokuwepo kwenye uchaguzi zilizopita, hasa wa mwaka 2015. Ulikuwa uchaguzi ambao ulikuwa wa karibu na upinzani kuonekana una nguvu sana.
Wakati ule wa Lowassa
Wakati huo Lowassa alikuwa anagombea urais kupitia Chadema. Wapinzani walizoa viti vingi, Yusuf, zaidi ya ubunge kuliko wakati mwingine wowote.
Sasa 2020 mambo yamekuwa tofauti kidogo. Wabunge walionao ni tone moja tu bungeni, kwa maana ya wachache, na hata walivyoshindwa wameshindwa kwa kugaragazwa vibaya sana, ni wameshindwa kwa kishindo. Tofauti ya kura ni kubwa sana. Labda hili ni tofauti ya kura na wabunge wawili watatu waliopata kati ya wabunge zaidi ya 300 wanaotakiwa, inafanya watu kuanza kujiuliza labda huu ndio mwisho wa upinzani.
Maswali yanakuwa mengi zaidi. Haya.
Kabla sijakuacha katika uchaguzi huo huo wa Tanzania wa mwaka 2020, palikuwa na masuala kadhaa ambayo yalitawala zaidi. Wakati ukivuta pumzi ya kuendelea na maswali wanaojiuliza watu kwenye uchaguzi wa mwaka 2020, niruhusu tu kidogo tumkumbushe msikilizaji baadhi ya matukio hayo.
Na kuruhusu.
Uchaguzi wa rais, wa bunge na madiwani, mwananchi wa Tanzania wamchagua nani?
Moto wa kwanza kuwaka ulikuwa ni mchakato wa kupata wagombea hasa wa nafasi za ubunge na udiwani. Neno wajumbe lilikuwa kubwa zaidi kuliko lolote.
Wajumbe sio watu, sasa bora mimi.
Wajumbe hao walitumika kupiga kura za awali kuwapata wagombea wa nafasi mbalimbali. Kama ilivyotarajiwa pia, waziri wa zamani wa mambo ya nje Bernard Membe alitoka chama tawala cha CCM na kuhamia chama cha ACT Wazalendo na kupeperusha bendera ya urais ya chama hicho. Lakini mambo kama yanaenda mrama.
Lakini ukishoingia kwenye ballot paper, wewe ni mgombea wa urais, alafu unasema jamani, mimi naitwa Membe, mimi namuunga mtu fulani, inabidi upelekwe Mirembe.
Baada ya ukimya wakati wa kampeni, viongozi wakuu wa chama chake wakatoka hadharani na kusema ya kwamba wanamuunga mkono mgombea urais kupitia Chadema Tundu Lissu, ingawa Membe mwenyewe anasema wameyamaliza ndani ya chama. Mvutano huo umeendelea kuleta sintofahamu ya wanaofuatilia uchaguzi mkuu wa nchi hiyo ya Tanzania. Kingine kilichojitokeza ni kwa vyama vya upinzani nchini humo mara hii kushindwa kuungana kama walivyofanya uchaguzi mkuu uliopita. Licha ya kueleza nia yao, vyama kama ACT na Chadema mpaka sasa hakuna urasmi wa kuungana kwao, ingawa viongozi wao wanaungana mkono kwenye mchakato wa urais wa Tanzania na urais wa Zanzibar. Chama cha TLP cha waziri mkuu wa zamani Lyatonga Mrema na chama cha UDP havikusita kuonyesha hisia zao kwa mgombea wa urais wa chama cha CCM John Pombe Magufuli.
Ndugu wanahabari, mkutano mkuu wa TLP Taifa ulimpitisha kwa sauti moja Rais John Joseph Pombe Magufuli kuwa mgombea wetu wa urais kwenye uchaguzi wa Oktoba.
Kampeni zikaanza rasmi Agosti 26 mwaka huu. Hapo kukaibuka hili la kusimamishwa kufanya kampeni kwa mgombea urais kupitia chama kikuu cha upinzani Chadema Tundu Lissu na mgombea urais visiwani Zanzibar Maalim Seif Sharif Hamad yalikuwa mambo yaliyozungumzwa zaidi katika uchaguzi mwaka huu nchini Tanzania. Kuenguliwa kwa baadhi ya wagombea kwa sababu ya kukiuka sheria za uchaguzi ni jambo la kutajika wakati wote wa uchaguzi wa mwaka huu. Kumeshuhudiwa pia upekee wa kisera, huku sera ya ubwawa ya mgombea urais wa chama cha Chauma Hashim Rungwe ikitikisa mitandao ya kijamii. Sera nyingine ni ya mgombea urais wa Zanzibar kupitia chama cha AAFP Said Sudi Saidi, ambaye anasema vijana watalipiwa mahari wakitaka kuoa. Kujaza watu kwenye kampeni inatumika kama karata ya wafuasi kutambiana mitandaoni. Kuona picha za wafuasi wa chama fulani wakiwa na bendera ama fulana za rangi ya chama zinatawala zaidi kwenye tambo za nani anajaza watu wengi kwenye mikutano. Mwisho, ushiriki wa wasanii wengi kwenye majukwaa ya kisiasa uchaguzi wa mwaka huu ni jambo lililojitokeza zaidi. Yapo mengi. Haya ni kwa uchache kuhusu uchaguzi wa mwaka huu nchini Tanzania.
Asante kwa kusikiliza zaidi idhaa ya Kiswahili ya BBC, makala maalum hii leo kuhusu uchaguzi mkuu wa mwaka 2020 nchini Tanzania.
Uchaguzi wa rais, wa bunge na madiwani, mwananchi wa Tanzania wamchagua.
Katika uchaguzi huo, kama ambavyo awali nimekufahamisha kwamba CCM ama chama tawala cha Mapinduzi nchini humo kimejizolea wabunge wengi zaidi kuliko wakati mwingine wowote ule. Na swali hapa wengi wanajiuliza, sura ya mijadala bungeni itakuwaje?
Mheshimiwa Spika, kwanza naomba bunge lako tukufu lifahamu hakuna zao lingine lolote Tanzania lina export levy. Naomba hili lieleweke vizuri, kwa sababu inaonekana kama kuna misinformation ambayo
Mheshimiwa Spika, ili kuepuka miongozo mingi, naomba nianze na neno la Mungu kutoka kitabu cha Ufunuo mstari wa 8.
Kinachosumbua watu wengi au kinacholeta maswali haya mengi ni sababu kubwa ni mazoea. Wengi walizoea kuona sura zilizozoeleka za upinzani hasa katika kipindi cha miaka 10 kilichopita cha ubunge, ambao wameonekana kuhoji sana masuala mbalimbali ya kitaifa na mambo yanayotekelezwa na bunge. Kwa mfano, walio wengi hususan vijana hawajazoea kuona bunge ambalo halina mfano wakina Freeman Mbowe, halina wakina Halima Mdee, wakina Zitto Kabwe hawapo. Ukiangalia pia wakina James Mbatia hawapo, wakina Mchungaji Msigwa kwa mfano, wakina Joseph Mbilinyi. Vijana sasa wanakuwa na maswali, bunge litakuwaje kama sura hizi ambazo tumezizoea hawapo? Na kwa sababu inayopelekea wajiulize haya maswali ni kutokana na uwezo wa upinzani waliokuwa nao kipindi wakiwa bungeni, kwa maana ya kwamba walikuwa na uwezo wa kujenga hoja, walikuwa na uwezo wa kuhoji serikali, lakini pia kama wana uwezo wa kuikosoa serikali pale wanapoona kwamba inabidi kufanya hivyo. Lakini kwa sasa hili ni tofauti, wabunge wengi wako na wa upande mmoja. Kwa hiyo naungana na wewe moja kwa moja kwamba yako maswali ambayo watu wanajiuliza na wako na matamanio makubwa.
Ni maelezo ya Beatrice Kimaro, mchambuzi wa siasa za Tanzania, ambaye tunaye kwenye makala hii kuhusu uchaguzi mkuu wa Tanzania wa mwaka 2020. Na kukumbusha tena na tena, tunaurejea uchaguzi huu kama moja ya matukio makubwa ambayo yamejitokeza kwa mwaka 2020 katika ukanda wetu wa Afrika ya Mashariki. Tumejielekeza zaidi katika maswali muhimu ambayo yameachwa na uchaguzi huo mkuu nchini Tanzania. Kwa sasa bunge la 12 tayari limekwisha zinduliwa rasmi na Rais John Pombe Magufuli, huku likiwa na wabunge wengi zaidi wa CCM. Tukiwa katika eneo hilo la wabunge wengi wa CCM, na umesikiliza maoni ya Beatrice Kimaro, mchambuzi wa siasa za Tanzania. Sasa hoja hii ya mijadala itakuwaje? Spika wa bunge hilo Job Ndugai, wakati wa kuwaapisha wabunge, Spika Ndugai aligusia hili.
Ni kweli kabisa kwamba wabunge wengi wa bunge la 12 wanatoka katika Chama cha Mapinduzi, lakini hilo halimaanishi kwamba bunge hili sasa litakuwa la ndio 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 ndio. Ni bunge ambalo mimi naamini litatekeleza wajibu wake kama ipasavyo.
Ni spika wa bunge la Tanzania Job Ndugai. Swali lingine ambalo halina majibu ya moja kwa moja ni kuhusu kuzimwa ama kuzimika kwa internet na mitandao ya kijamii nchini Tanzania. Siku chache kabla ya uchaguzi mkuu kufanyika Oktoba 28 mwaka 2020, internet haikuwa inapatikana kama kawaida na mitandao ya kijamii kama Twitter, WhatsApp na Instagram ilikuwa shida kupatikana ama haipatikani kabisa. Njia za mitandao ya kijamii ni njia maarufu zaidi za kupashana habari katika kipindi cha miaka 10 iliyopita barani Afrika. Maswali mengi watu wanaweza kujiuliza, kwa nini internet izime wakati huo ama mitandao ya kijamii isipatikane wakati huo wa uchaguzi? Adam Duma yeye ni mtaalamu wa masuala haya ya teknolojia nchini Tanzania.
Sasa kinachotokea hapo ni kwamba kuna mambo mawili.
Jambo la kwanza, kukosekana kwa mitandao ya kijamii, kuna uwezekano wa kwamba yule mtoa huduma hiyo ya internet ana uwezo wa kucontrol kukaa kuna low network katika maeneo fulani kuendana, kwa sababu mtoa huduma za internet yeye ana mitandao kila eneo. Kwa hiyo kuna maeneo ambayo internet inaweza ikaswichiwa, internet ikawa low, kwa hiyo watu wakakosa ile access kutokana na katika hiyo mitandao. Lakini kwa masuala ya kibiashara hawawezi wakafanya hivyo, kwa sababu kuna sheria mbalimbali ambazo zinamlinda yule mtu ambaye ame sign up kwa ajili ya kupata huduma hizo za internet.
Asante Adam Duma kwa uchanganuzi huo ambao umeweza kutoa hapa. Lakini maswali mengine watu wanajiuliza ni kuhusu chama kikuu cha upinzani Chadema nchini Tanzania kutimua wanachama wake 19 walioapa kuwa wabunge wa viti maalum wakiongozwa na mwenyekiti wa baraza la wanawake la chama hicho Halima Mdee. Chama hicho kikatangaza hakijapeleka majina ya wabunge hao kuapishwa na sasa kimewafuta rasmi wanachama.
Kamati kuu imewavua dada zetu hawa nyadhifa zao zote za uongozi ndani ya chama. Kamati hii imeona hawana sifa hata moja ya kuendelea kushika nafasi yote ya uongozi kwa chama hiki kwa mazingira haya.
Mwenyekiti wa Chadema Freeman Mbowe akitangaza kutimuliwa kwa wanachama 19 wa chama hicho kwa hatua yao ya kwenda kinyume na utaratibu wa chama, ingawa wenyewe kupitia Halima Mdee walijibu kwamba watakata rufaa uamuzi huu wa chama na wao bado ni wanachama wa kujitolea.
Tutafanya taratibu za ndani ya chama za kikatiba. Mamlaka ya rufaa inakuwa ni ngazi ya juu ya kile kikao kilichofanya maamuzi.
Sasa pamoja na yote hayo, spika wa bunge la Tanzania Job Ndugai akaweka bayana ya kwamba wanachama hao 19 waliotimuliwa na Chadema ni wabunge halali.
Hata tuwe vyama tofauti, hata tuwe kabila tofauti, lakini ubaguzi wa aina hii wa kijinsia unatakiwa upigwe vita na Watanzania sisi wote. Hamjui nyinyi wale 19 wamepitia mapito gani? Ndio maana namwambia hawa 19 ni wabunge, labda wao wenyewe kwa kutumia utaratibu wa kikatiba ama wajiuzuru ama kutokea katika yale mambo ambayo kwenye katiba.
Huyu ni spika wa bunge la Tanzania Job Ndugai. Lakini alisikika pia spika wa zamani wa bunge la Tanzania Pius Msekwa ambaye alisema kikatiba mbunge akitimuliwa na chama chake maana yake ubunge wake unakoma pia.
Mbunge akiacha kuwa mwanachama wa chama kilichompeleka bungeni na ubunge wake unakwisha.
Kauli hii ya spika wa bunge la zamani nchini Tanzania Pius Msekwa ikaibua mijadala mingi na maswali mengi zaidi. Na ukisikiliza pande zote, kwa maana ya Chadema, kwa maana ya wabunge ambao wamefukuzwa wanachama kina Halima Mdee, spika wa sasa wa bunge la Tanzania Ndugai na spika mstaafu Pius Msekwa, unabaki na maswali mengi. Nani ni mkweli na nani ni muongo hapa? Anayedanganya anadanganya kwa faida ya nani? Na nini hasa hatma ya ubunge wa wanawake hao 19? Kwa sababu michakato ya rufaa inaendelea, basi ukweli utafahamika. Visiwani Zanzibar, uchaguzi wa visiwa hivyo ambavyo ni sehemu ya Tanzania pia umeacha maswali kadhaa, lakini swali kubwa kabisa, je, huo ndio mwisho wa safari za kisiasa za kiongozi wa ACT na mwanasiasa nguli wa upinzani wa muda mrefu visiwani Zanzibar mwenye ushawishi mkubwa Maalim Seif Sharif Hamad? Swali hili linakuja baada ya kiongozi huyo na chama chake kwa ujumla awali kutoa malalamiko ya kwamba uchaguzi ulivurugwa kabisa visiwani Zanzibar, kiasi cha hata kupeleka malalamiko yao ya uvunjifu wa haki za binadamu kwenye mahakama ya kimataifa ya makosa jinai ya ICC.
Mimi Maalim Seif Sharif Hamad naapa kwamba mwaminifu kwa Zanzibar na kuitumikia kwa moyo wangu wote,
Huyu ni Maalim Seif Sharif Hamad anaapa kama makamu wa pili wa rais visiwani Zanzibar, na hiyo inaashiria kwamba sasa anafanya kazi pamoja na Rais Hussein Ali Mwinyi wa visiwa hivyo kutoka Chama cha Mapinduzi CCM Katika serikali ya umoja wa kitaifa. Uamuzi wake huo wa kuingia serikalini ukazua mijadala mikubwa kabisa na maswali mengi miongoni mwa watu.
Uchaguzi wa mwaka 2020 umeturejesha tulikotoka.
Maalim Seif anaeleza hapa kwa nini kaamua kuingia kwenye serikali ya umoja wa kitaifa huko Zanzibar.
Uchaguzi umetuacha na uhasama
Je, amesahau madai yake?
Kuja kwetu serikalini ni ishara ya nia yetu njema ya kutaka kushirikiana na wewe kutafuta majibu wa kudumu au majibu ya kudumu ya matatizo haya.
Nam ni makala maalumu hiyo, msikilizaji, ya mwishoni mwa mwaka ambapo ilikuwa ikiangazia kuhusiana na uchaguzi mkuu nchini Tanzania uliofanyika Oktoba 28. Hapo mengi ambayo aliweza kutokea, na moja kati yale ambayo aliweza kuangaziwa na mwenzangu Yusuf Mazimu ni swala la ukosefu ama kukosekana kwa intaneti pamoja na kuto kufanya kazi kwa mitandao ya kijamii wakati wa kuelekea kwenye uchaguzi mkuu, ambapo hata hivyo serikali ya Tanzania ilisema hilo halikuwa likihusiana kabisa na masuala hayo ya uchaguzi. Mfululizo wa makala hizi, msikilizaji, zitaendelea kukujia kila inapoitwa leo katika matangazo yetu ya Amka na BBC pamoja na Dira ya Dunia. Ni matukio yoyote makubwa yaliyotukia katika mwaka huu wa 2020. Na hapa ndio tamati ya matangazo ya Dira ya Dunia ambayo yamesimamiwa na Robert Kipto. Mimi ni Scolar Kisanga na kuambia jioni njema, kwa heri.